Naitwa Kailima Ramadhani, naibu katibu mkuu na shirika la tawala za mikoa serikali za mitaa, ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninafanya ziara katika mikoa minne. Nimeanzia mkoa wa Iringa, nikaenda mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na leo mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kubwa la ziara hii ni malengo matatu. La kwanza ni kujiridhisha na maendeleo ya ujenzi wa madarasa 8,000 yaliyotoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuandaa watoto wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Nimezunguka mikoa yote, nimeona maendeleo yanaendelea na hapa nimefika, niko shule ya sekondari Mbande na kwa kweli wana madarasa 12 hapa na kwa hatua mbalimbali. Hapa tupo kwa madarasa matatu na sehemu kwa madarasa 9. Wameniahidi mpaka tarehe 15 mwezi Disemba watakuwa wamekamilisha kila kitu na kwa kweli nimeshuhudia wanaendelea vizuri. Lakini pili ni kuona maeneo ya shule ambayo yanahitaji ukarabati. Nimeona kwa kweli kuna baadhi ya vyumba, kwa mfano nimeenda shule ya msingi Mbande pale, nimeona kuna mahitaji makubwa sana ya ukarabati wa jengo ambalo liko chini, mwanga hauonekani. Lakini shule ile ina wanafunzi wengi sana, ina almost wanafunzi 6,000. Darasa mpaka sasa hivi wameshaandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza wanafunzi 500, ni kiwango kikubwa sana cha uandikishaji, na wanafunzi wa darasa la awali 70 wana darasa moja. Lakini tembelea shule ya msingi Mji Mpya. Ile ina changamoto zake. Kwanza ni inahitaji ukarabati mkubwa sana. Kwa kweli shule inahitaji ukarabati mkubwa wa madarasa na hata idadi ya matundu ya vyoo pamoja na mahitaji ya miundombinu ofisi za walimu. Na hii nimeona ni changamoto katika maeneo mengi. Nimetembelea Kigamboni Municipal Council na hapa niko Temeke. Kuna changamoto sana, tunatengeneza miundombinu ya madarasa lakini nadhani tunaghafirika kwenye eneo la ujenzi wa ofisi za walimu. Nimekwenda shule ya niko hapa sekondari ya Mbande, wana mahitaji makubwa sana ya vyoo, wana matundu machache na bahati mbaya sana walimu wanaona matundu ya vyoo wanaenda kwa jirani. Kwa hiyo sisi kama TAMISEMI tumechukua kama changamoto tunaenda kuifanyia kazi. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, ameshatoa shilingi milioni 300 kwa ajili ya uanzishaji wa shule nyingine mpya ambayo itakuwa inasaidia upungufu wa wanafunzi kwenye shule ya msingi Mbande. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa watendaji wote wa halmashauri ya manispaa Temeke, pamoja na watendaji wote wa manispaa ya Kigamboni kwa namna ambao wamejitoa. Lakini lengo langu lingine la tatu la ziara hii, nilipokuwa kwenye kikao cha ALAT Taifa mkoani Mbeya, niliwaahidi wakurugenzi wa mastahiki mamea na wenyeviti wa halmashauri zote za Tanzania bara 184 kwamba mimi nilipokuwa pale TAMISEMI mpaka sasa nipo, vipaumbele vyangu ni vitatu. Cha kwanza ni kufuta hoja za ukaguzi, cha pili hoja za ukaguzi, cha tatu hoja za ukaguzi. Kwa nini nasema hivi? Hoja za ukaguzi zimegawanyika katika maeneo kadhaa. Kwa mfano eneo la ukusanyaji mapato, tunasema mapato hayapelekwi benki, kunakuwa na defaulters. Kama hoja hizo zikifutwa, maana yake mapato yatapelekwa benki na makusanyo ya halmashauri yataongezeka. Lakini pia hata stahiki za watumishi hawalipi wengine likizo zao, ni hoja ya ukaguzi ambayo CAG ameona. Labda mishahara yao haijarekebishwa baada ya kupandishwa vyeo au wamechelewa kupandishwa vyeo kutokana na muundo wao. Hoja hii ikijibika, maana yake moja kwa moja watumishi watapata stahiki zao. Lakini kumekuwa na hoja ya CAG, fedha manunuzi, bidhaa inanunuliwa lakini haijapokelewa. Hoja hii ikijibiwa, maana yake bidhaa zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa ambazo hazikupokelewa zitapokelewa. Kwa hiyo kwa ujumla wake tukijibu hoja za ukaguzi, tutakuwa tumejaribu kutibu chanzo cha kuwepo kwa hoja za ukaguzi, maana yake mapato ya halmashauri yataongezeka, miradi na usimamizi wa shughuli mbalimbali za halmashauri utaongezeka. Lakini nitakuwa na kikao na watendaji wote sasa wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wote wa halmashauri na wakuu wa idara, na tutegemea kawaida tukifanya siku ya tarehe 18 hapa hapa Dar es Salaam, ambapo tutapitia hoja zote za ukaguzi kwenye kila halmashauri, then tutakubaliana kuandikia na muktasari wa kuthibitisha kwamba hoja hizo zitakamilika. Bado kusema nawashukuru sana, asanteni sana.